Mtazamaji, Rais Uhuru Kenyatta anahudhuria sherehe ya kijeshi ya kupokezwa bendera kwa kikosi cha jeshi cha 21 la Nanyuki ambalo sasa litakuwa likijisimamia lenyewe, na sherehe hii huitwa kwa kimombo Trooping of Colors na inafanyika katika uga mpya wa kijeshi wa Ulinzi hapa jijini Nairobi. Mtazamaji, sasa tuende moja kwa moja hadi ugani Ulinzi huko ambako mwanahabari wetu Leila Mohamed anafuatilia kwa karibu, lakini kwanza kabisa hebu tusikize ni kipi kinachoendelea kwa sasa.
Witness when you're doing the parade depends on the
Kunradhi mtazamaji kwa hitilafu hiyo ya sauti, lakini ni kujuza kwamba ni jeshi la kitaifa ambalo limeweza kuandaa onyesho maalum ya kumwaga rais. Kumbuka ni katika zile dakika za lala salama za Rais Uhuru Kenyatta. Pindi sauti yetu itakapokuwa shwari, tutakuwa tunakurejesha kule Lang'ata tupate mawili matatu. Lakini kwa sasa mtazamaji, ni kwamba Baraza la Kitaifa la Utawala wa Haki NCAJ ambalo linahusisha Wizara ya Usalama, afisi ya Mkurugenzi wa Mashtaka ya Umma, Idara ya Mahakama na Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC linasema kuwa liko tayari kwa uchaguzi ambao utakuwa wenye huru na haki. Na kwa upande wake tume ya IEBC ikiongozwa na mwenyekiti wake Wafula Chebukati imesema vifaa vyote vya kupigia kura vitafikishwa vituoni kwa wakati ufao.
On the part of the IEBC, I also want to confirm that we are ready for the 9th of August elections. What we are currently undertaking is trainings of the poll officials, which is ongoing in the constituencies. We also training poll agents, those who have been given to us by the candidates. The training of the police officers was concluded last week, and they are ready to be deployed.
We discussed in detail as agencies that are mandated with the responsibility of ensuring that justice within the country is assured, and that eventually a free and fair election is delivered for all Kenyans. And I want to confirm that we have all affirmed that as institutions that are mandated to ensure this, we are all well prepared.
Confirm that we are ready. We have deployed as requested by IEBC. We have deployed for security for the rest of the areas that are not concerned with elections outside the polling centers. And our duty is to assure Kenyans that we are safe, ready, and we will provide security 100% as required by IEBC. And we are satisfied that the deployment also leaves the security sector ready to deal with the general security around the country.